Saa ngapi? Haya, inuka, inuka, tuende nyumbani. Ah, tuende ndani. Tuende ndani basi. Pole pole. Sasa nimeanza sana. Pole pole basi. Pole pole. Pole pole, inuka, inuka. Pole pole. Inuka. Inuka, tuende ndani. Njoo, njoo, njoo haraka.
Sawa baba, sawa.
Kamwite Make Masika kule.
Make Masika.
Eh.
Sawa.
Kamwite Make Masika haraka. Eh. Hapo ndani.
Odi.
Ah, basi pole pole. Pole pole. Ah, pole pole basi. Pole pole. Ah.
Odi, odi. Odi. Shikamoo, shikamoo Make Masika.
Maraba, maraba, una nini?
Waitwa nyumbani na baba.
Kuna nini?
Sasa hivi twende mama Masika.
Kuna nini? Kuna nini?
Ah, tulia. Tulia. Ah, tulia maki. Tulia make shida. Tulia make.
Hodi, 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 hodi.
Karibu, karibu Make Masika. Mama, karibu.
Kuna nini mama shida na nini?
Mbaya mama. Huyu.
Ana nini? Ana nini? Ana nini?
Huyu bana.
Wewe toka nje, toka nje, mwachie.
Shida.
La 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 la.
Tumpeleke hospitali jameni.
Mwache, mwache, mwache.
Eh? Tumpeleke hospitali.
Asijali, mwache, mwache.
Tumpeleke hospitali.
Tuko hapa, mwache, toka nje, usijali, toka nje.
Eh?
Haya. Pole pole,
Hebu
Make shida.
enuka.
Make shida eh.
Pole pole.
Ah, basi pole pole make shida.
Pole pole. Pole pole.
Ah.
Haya, mgeuze, geuze, geuze. Pole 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 pole.
Ah, basi.
Pole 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 pole, lala.
Haya.
Mweke huku. Haya, toka nje baba, wewe toka nje, toka nje baba, toka, toka.
Haya, haya. Eh, jameni.
Wewe tuachie, muombe Mungu tu.
Haya.
Ako sawa?
Ako sawa, mwache, sisi tufika iko sawa.
Haya sawa.
Haya, tulia, tulia, usipige kelele, usipige kelele, tulia. Tulia, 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 tulia.
Sijui kama mtoto wangu mimi manake.
Haya, tulia, tulia. Mbona wewe uko naye? Haya, tulia, tulia. Tulia, mtoto yuwatoka, tulia, mtoto yuwatoka, tulia. Tulia, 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 mapenzi, tulia, tulia, makeshida.
Mtoto yuko sawa? Mtoto yuko sawa?
Tulia, tulia. Subhana. Mkunga mwenzangu. Mbona mtoto atushangaza jamani huyu?
Hayuko sawa.
Mama Keshida, mama Keshida, mama Keshida jamani, mama Keshida. Mwenzangu, jamani mama Keshida jamani. Mama Keshida jamani, mama Bakeshida, Bakeshida.
Naam. Naam.
Njoo kidogo mwanangu kwambie. Bakeshida mwanangu, usijali. Ni mapenzi ya Mungu mwanangu.
Naam.
Mtoto za salama salimini, mtoto mzima lakini mtoto atuache. Twende mtoto wa kike. Lakini usipate shida mwanangu. Njoo, njoo, njoo pole. Jikaze mtoto wa kiume, jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze, jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze, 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 jikaze mwanangu, jikaze. Mama Keshida jamani, mama Keshida eh.
Ah, baba, mazungumzo yangu kukuita hapa nilikuwa nakwambia pole kama nimekosea, lakini baba, nilikuwa nasema kuonaje wewe tena mama mwingine ambaye atabaki na mtoto, sababu mimi naenda shuleni, wewe utakuwa uko kazi kila saa,
Ndio. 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 Mwanangu, baada ya miezi 5 mamako kufa, wataka mimi niwe mwingine?
sababu mtoto atabaki na nani baba? Mimi nitakwenda shuleni, utakuwa uko kazi.
Nimekusikia mwanangu, lakini wazo lako nitalifanyia kazi.
Ah, sawa baba, lakini
Maanake nikiangalia huyu basi kila siku yualia.
ndio nasema sasa mtafute mama mwingine ambaye atakuwa yamlea.
Utakuwa radhi kabisa mwanangu?
Ah, nitakuwa niko radhi mimi.
Kabisa.
Sababu yangu nimetoa mimi.
Basi tuombe Mwenyezi Mungu atujalie, nitalifanyia kazi na wazo lako.
Ah, sawa baba.
Sawa mwanangu? Sawa shida.
Ah, asante baba. Sawa.
Pole mwanangu. Sawa. Utakuwa eh? Sawa. Ah, basi sawa. Pole. Ah. Shida. Shida.
Naam baba.
Njoo kidogo. Na shughuli zaenda bana. Mimi mwenyewe nitakwenda kibaruani hivi time.
Namba, shika.
Maraba. Sasa shida, mimi natoka nenda kibaruani.
Naam.
Kishapitia ndani huko utamwangalia dadako amelala, alafu atampatia chakula.
Ah, sawa.
Sawa?
Sawa.
Basi fanya hivyo.
Sawa. Acha baba nikafunge mbuzi pale.
Na mimi basi natoka hivi.
Ah, sawa.
Haya.
Haleluya,
Dobi, niambie.
Nashukuru. Hujambo?
Uko poa?
Nashukuru mimi ni mzima.
Zatoka juzi.
Ah, nashukuru Mungu ni mzima. Sasa naona leo niko busy busy.
Ah, Swaiba mpotea.
Ah, mimi mama wewe.
Siwajua tena mi kila siku mpaka nikuone.
Ah, mimi si kila siku niko hapa lakini kazi kazi, sasa kupatikana ni ngumu, lakini leo niko off, leo niko nyumbani.
Uko nyumbani.
Eh, leo niko nyumbani.
Basi nitakupitia.
Sawa, mimi niko.
Mwenzako naenda maji.
Ndio enda kuteka maji hivyo. Ah, sawa, haina shida.
Acha niende maji alafu nifanye shughuli zangu alafu nitakupitia.
Ah, sawa, sawa.
Sawa, baadaye.
Mimi sawa, baadaye.
Ah, sawa dada.
Ah.
Sawa.
Wa alaikum salam. Mamake.
Naam.
Hem kidogo. Endeleaje lakini?
Jambo, sijui wewe.
Salama salama. Kiukweli mamake, mimi bwana ni siku nyingi sana huwa nakuona mamake, lakini huwa najaribu kutaka kuzungumza na wewe, kila nikikuona huko mbio mbio, lakini kiukweli mimi natafuta mwenza. Na mimi kila nikiangalia katika huu mji naona wewe tunaweza tukasaidiana kimaisha. Sijui kama dadangu wasemaje ama labda utaniambiaje. Maanake kiukweli katika hii dunia watu wanasaidiana kwa mambo mengi, na mimi nimezoea kuwa na mwenza, lakini kiukweli mimi nilikuwa na mwenza lakini aliondoka. Sasa natafuta mtu ambaye naweza nikaishi naye katika maisha yangu, ambao tunaweza tukasaidiana mambo mengi, maanake katika maisha watu kusaidiana.
Ah, unajua mimi mwanzo sikujui jambo la kwanza.
Ni kweli kabisa.
Sasa wewe uniona tayari wanisimamisha.
Mwanzo, kitu cha kwanza, kama unijui mimi naitwa Abdalla. Mimi naitwa Abdalla, naishi hiyo mitaa kati kidogo, lakini nimejaribu kukufuatilia nikaona tunaweza tukazungumza, kama hautajali tunaweza tukazungumza zaidi, maanake kiukweli najua hunifahamu na mimi unapozungumza kwamba wewe haunijui, lakini kiukweli lazima watu si vile hata kila mtu unaweza kumjua ndio zungumza naye, maanake watu wanakutana mbali, wanakutana mahali kwingine mbali kabisa, lakini yule mtu huwezi kujua atakusaidiaje ama mtasaidianaje, maanake kila mtu huwa anaangalia yule ambaye anaweza wakasaidiana katika haya maisha.
Sikujui kabisa.
Si kwa ubaya, lakini mimi nimekusimamisha pole, na siwezi kujua labda wewe una mwenza, labda nakosea, unaona.
Sawa, lakini mimi wajua mimi niliolewa, alafu bwanangu akapita, sina mume hivi ninavyokuambia, na nina mtoto mmoja. Sasa mimi nani ninazaa mimi si msichana.
Sasa mimi pia ninafurahia kwa sababu nakupa pole mwanzo kwamba alipita, na mimi pia mwenzangu alipita. Sasa naomba mwenza ambaye tunaweza tukasaidiana tukaelewana, kwa sababu vile wewe Mwenyezi Mungu alimchukua na wangu akamchukua, huenda ikawa tumepangiwa mimi na wewe. Mimi pia nina watoto wawili nyumbani ambao niliachiwa mchanga kabisa, lakini nimemlea mpaka imefika mahali sasa kidogo amekua. Sasa kwa sababu wewe pia umenielezea masaibu yako, naona tunaweza tukaingiana tukasaidiana. Hilo ndilo ombi langu, kama hautajali.
Basi mimi nitakupa majibu kesho.
Ndio.
Nitakupa majibu kesho, maanake saa hizi siwezi kuambia hapa hapa. Mpaka nikafikirie, nikae chini nifikirie.
Basi mimi pia nitafurahi kwa sababu naomba majibu yawe mema, kwa sababu mimi pia nimechoka kuishi peke yangu na wala watu, naomba mwenzangu tuweze kusaidiana. Nimeshukuru kwa sababu umenisikiza na najua wewe ni mwelewa. Sawa. Mimi ningeomba kama inawezekana tukutane katika ile njia panda ule mwembe mkubwa pale. Angalau kama itakuwa umeridhika tuweza tukazungumza zaidi hapo.
Mwembe mkubwa.
Kuna ile njia ile ya kuingia kati pale katika ile njia panda, kuna ule mwembe mkubwa ule wa kupunda.
Oh.
Ama wewe unaweza kukuona wapi?
Ah, sawa basi kama ni hapo. Na ujua ule mwembe mkubwa.
Unajua, nitashukuru jamani.
Inshallah.
Haya, kama Mungu akijalia mimi naomba nitoke.
Inshallah mimi naenda chota maji.
Asante.
Haya.
Shukrani.
Wewe Swaiba.
Swaiba.
Niambie. Ah, asa ndio sasa naenda.
Kwani kulikuwa na foleni?
Wewe Swaiba si foleni. Unajua tena mambo yangu.
Naelewa ndugu yangu.
Wewe ninapata danga jipya
Hebu poa mtungi mwanzo, unipe ukwaju full full.
Mwenzangu. Napata danga Swaiba. Si wajua tena. Nilikuwa naenda maji. Hapo kona kwa kina Ali hapo kona. Baba mwingine nikamsalimia mimi nikapita. We Yaniambia, oh, we mama nakupenda, sijui kila siku nakuona. We wakaa mtu mzuri, mtaa huu sijaona mwanamke kama wewe. Nasema huyu anitafutia mengi huyu.
Mengi kidogo,
Yuanitafutia lawama. Mimi nikamwitikia, nikamwambia sawa.
Mbaba yupi huyu?
Mimi simuelewi, mzee si mzee, kijana si kijana.
Kijana si kijana.
Lakini sijui mwenzangu yuishi wapi na sijui ni nani. Unajua mimi siwajua, sina mazoea kutoka toka, nikitoka masaa niko.
Nakuelewa.
Sasa mimi alivyoniambia nikamwambia, sasa akaniambia wewe tukutane mwembe mkubwa. Mwenzangu sijui mwembe mkubwa uko wapi.
Usiwe na wasiwasi. Ule mwembe mkubwa ni ujua mimi.
Siujui mimi.
Mimi ni huo ndo mwembe ambao watu huenda kukutana. Mimi nitakupeleka. Napajua.
Unajua nikiona langu lazima nilifikishe.
Lazima sio ndo kusema nitakupeleka.
Si ndio? Kwa hivyo utampeleka.
Mimi nitakupeleka. La muhimu tu nimjue bwana shemeji. Haina shida, si mwembe ndio ule nujua mimi.
Asa mwenzangu lazima nikufikishie ujumbe, si wajua langu lako, lako langu.
Nitakupeleka. Hatuachani. Najua hatuachani. Sawa?
Asa wewe acha mimi nikafanya shughuli zangu alafu tutaonana baadaye, si huko?
Ah, sawa. Acha na mimi pia mmalize hizi shughuli zangu.
Haya mwenzangu, acha nibandike.
We? Haya.
Hapo baadaye Swaiba.
Usisahau maana nataka kumjua.
Usijali.
Sijui kama atakuja au leo bana. Sasa hata mida yaisha hii bana. Niambia atakuja alafu sasa hata simuoni hata sijui kama
Wewe Swaiba wewe. Mimi siwajua tena, mimi silazi damu. Ndugu yangu.
Unajua vitu vya kuamka amka vya maruerue.
Maisha yenyewe mwanangu pia ndio maisha.
Maisha mafupi mpaka utapetape ndugu yangu.
Najifanya sitaki, lakini ndani ya roho wataka.
atakuja kwa leo. Ah, mashallah mtoto ndiye huyo mzee. Da. Ah, huyo leo. Ah, leo huyo arudi. Hapa ni mweke ndani ya nyumba huyo ya Mungu. Na mwenyewe ukimuona mashallah.
Muonyeshe mahaba kizaramu.
Ndio. Nakubali.
Usimkatie.